ولا تصلي خلف الروافض، ولا تصلي خلف الصوفية، ولا تصلي خلف الجهمية. انتبه.
Na Usama bin Zaid radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahra min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban. Usama bin Zaid akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, sijawahi kukuona ukifunga mwezi katika miongoni mwa miezi kama vile ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika shahru yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Nasema katika hadithi hii Usama akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sijawahi kukuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifunga mwezi katika miongoni mwa miezi 12, ukifunga sana isipokuwa katika mwezi wa Shaabani, maana yake na kuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wafunga sana katika mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huo ni mwezi, dhalika shahru yaghfulu an-nasu anhu, asema huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafirika kuhusiana na mwezi huo, na mwezi huo wanasema uko baina ya Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao uko baina ya Ramadhan ya Rajab kadhalika na vile vile na Ramadhan. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, asema mwezi huo asema unyanyuliwa matendo ya waja kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume sasa akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda kadhalika zinyanyuliwe amali zangu aliyakuwa mimi ni mwenye kufunga. Wallahu.